Tukia tu wamepona na wanaishi. Nimetuma nguvu za uponyaji. Nyinyi mlio hapa nyuma, ninatuma nguvu za uponyaji. Pona. Inuka mama, huyu mama ameinua mkono, inuka mami. Ulikuja na nani? Mwambie huyu mtu anyuke. Mkisubiri hapo hakuna vile unapona. Wewe unatembea, unakaa hapo na mtu ambaye ashapona anatembea. Mtu ambaye Yesu makofi mazuri. Yawezekana umezoea yule pastor bora lazima aseme njia. No. No. Huyu mama mwenye hii chuma anatembea nayo. Mwambie aniletee hiyo chuma. Hiyo chuma ya huyo baba. Nasi pia hasikii.
Tembea. Mama tembea, njoo. Njoo. Tembea kuja.
Mtu aniwekee music na kuje.
Kuja kuja huku. Mama tembea kuja. Kuja kuja. Kuja huku. Njoo.
Lakini mimi bado namwangalia.
Yeye amemleta mgonjwa, mgonjwa ni yule.
Mami, mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Ni nani wako huyu? Alikuwa atembei. Baba tembea, tembea tu. Kuna mtu anaamini hapa? Kuna mtu anaamini hapa? Yeyote aliyekuja akiwa amelemaa, inuka utembee, amuka. Amuka tu. Kama ulikuja hapa kuna tatizo la mifupa, amuka, Yesu Kristo amekuponya. Amuka, toka. Mama. Huyu mama, wale wanaohusika kwa mambo ya medicine, si naongea. Huyu nasa kuna nguo red, sinazungumza na kuongelesha, niangalie hapa. Unaona vile huyo mama anatembea? Hebu mpe huyo mzee microphone. Ane. Baba, mmetoka wapi?
Tumetoka Mbezi Makabe.
Alikuwa anatembea.
Alikuwa atembei mpaka tumshike.
Sasa hii anatembea.
Sasa hivi naona.
Si mtampe Yesu Kristo makofi mazuri. Kuna mtu anaamini hapa nyota yako inarudi? Kuna mtu anaamini nyota yako inarudi? Kuna mtu hapa kuna kidonda kikubwa. Ako wapi huyo mtu? Kuna mtu hapa kuna kidonda. Ni nani huyo kuna kidonda? Ni wewe? Amuka. Unataka nichukue hii pia? Ha? Unanyosha mkono. Inakunyosha mkono. Yesu wangu anakunyosha mikono. It looks so dangerous to do this. Lakini Yesu Kristo anaponya watu. Kule unaona wanatembea. Mtu ampe Yesu Kristo makofi mazuri. Kumbuka uponyaji ni rahisi. Mtu inua completely they could not walk. Na watu wanaisubiri nyumbani. Masaa ndio haya. Yeyote ambaye hajawahi pokea Yesu Kristo, hakuna siku nyingine kama ya leo. Hizi nguvu unazoziona ni za Yesu Kristo. Kama hayuko ndani yako ni matatizo. Huyu ndugu anakimbia, sijui ametoka wapi. Nani alikuja naye? Hebu apewe microphone huko. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Yohana John Mgube.
Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na tatizo la miguu, nilikuja jana hatujaukuta mkutano ukawa umeshaisha. Nikaja, nilikuwa nimekuja na pikipiki. Nilikuja anaitwa mzee. Ukasema tutembee wa mguu tujaribu. Tukatembea wa mguu mpaka hapa. Jana nilikuwa ziwezi toka juzi ile.
Nani alikuja na wewe?
Anaitwa Matunda.
Matunda yako wapi?
Yuko nyuma.
Matunda yako wapi? Yaani umepona hivyo unakimbia?
Nimepona hivi ndio unaponiona.
Hebu kimbia urudi huku. Kimbia urudi ng'ambo hii nyingine, ng'ambo hii nyingine huku. Mtu ampe Yesu Kristo sadaka nzuri ya makofi. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Nisikilize, nimekwambia ukikataa huu muujiza, kuna mwingine kando yako anaichukua mara hiyo. Mama mmoja alichukua miujiza ya watoto akiwa Uganda na wengine waliikataa Kenya, akashika mimba baada ya utasa wa miaka 19 tangu kuzaliwa hajawahi zaa, akabeba mimba ya watoto 4.
Huyu alikuwa anakuja anashika fimbo, alikuwa hawezi kutembea.
Unashangaa akiwa anakimbia.
Nilishangaa pale ulivyosema nyanyuka, nikamwambia nyanyuka, akaanza kukimbia na kuja mbele.
Mtu ampe Yesu Kristo makofi mazuri. Popote pale ulipo, mimi ninaondoka, ninarudi Kenya. Na nimesema huu ndio mkutano ambao tuko nao Tanzania peke yake mwaka huu, labda Mungu akinena turudi. Natamani nikupe Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo. Yesu ninayemhubiri, Yesu sio wa dini, Yesu Masihi, sio Yesu Mkristo. Nakupa Yesu Kristo. Kama ungetamani kumpokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tupa mikono yote miwili juu. Rudia maneno haya kwa sauti. Sema, Bwana Yesu. Sauti, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka na ninawekwa huru leo. Nyosha hiyo mikono juu. Bwana Yesu, nguvu zako za ukombozi zishuke mahali hapa. Radi ya nguvu za Mungu inashuka mahali hapa na kung'oa hayo maroho ulitupiwa. Badala ya nyota ulipewa maroho machafu yanayokutesa, maroho ya utasa, maroho ya talaka, maroho ya kujiua, maroho ya hasira, maroho yanayokunyima hata maombi, maroho yanayosababisha vita kati yako na mwenzako, umasikini, ndoto za kimapenzi na za kimapepo zinang'olewa mara moja. Ninasema moja, unasema Jesus mara saba. Wengine hawatafikisha saba, maana nguvu za Mungu zitakuwa zimetamalaki hapa, zinashuka kama mvua, lakini ni moto.